Mtazamaji wa CMB Bright TV, karibu kwenye mwendelezo wa simulizi hii, kijana ya Mungu ambaye amepitia misukosuko mbalimbali, changamoto mbalimbali juu ya maisha yake. Katika sehemu ya 8 tulishia Mungu ambapo aliweza kupata ugonjwa wa kuparalyze na akaweza kufanyiwa matibabu mbalimbali, na sasa ni sehemu ya 9 ya Mungu. Tueleze sasa hali ya matibabu ilikuwaje baada ya kupata ugonjwa wa kuparalyze.
Baada ya kupata ugonjwa wa kuparalyze, kiukweli nimepitia changamoto nyingi kwa sababu yule mzee amehangaika sana na mimi. Yaani amehangaika kupita kiasi kwa sababu yaani nilichokuja kugundua kwamba yule mzee hakuwa na mtoto. Kwa alikuwa anatamani kwamba siku akutana labda na kijana ambaye labda atamuonyeshea heshima kama mzee wake. Na mimi nilikuwa namchukulia kama baba pia kutokana na rika lake. Kwa kutokana na ile situation pia ikazidi kumuuma kwamba kuona tumekutana tu from nowhere na tuko happy vile afu kile kitu kimetokea, ikazidi kumuaffect sana yule mzee. Kwa amehangaika sana, tumeenda mpaka kufanya vipimo vya x-ray kwenye hospitali kubwa ile ya Bugando, lakini hakuna kilichoonekana pale. Huwezi kuamini mzee alikuwa ni mtu sana wa dini, lakini alishindwa kucontrol hisia zake, mwisho wa siku mpaka tukazama kwenye waganga wa kienyeji. Kimya kimya hivyo tumehangaika, wa kwanza, wa pili, wa tatu, ikawa inashindikana.
Na kipindi hicho ambacho ulikuwa ukiumwa, ulikuwa unalala tu, au ulikuwa ni mtu wa kusaidiwa?
Mi mara nyingi nilikuwa ni mtu wa kulala kwa sababu hata nilikuwa nikiinuka kuna muda nilikuwa siwezi kukaa wima, najikuta labda nikienda huku kwa siwezi nikajizuia, inabidi nidondoke labda hata nikiwa nimekaa. Kwa hiyo nilikuwa kama nimeshaanza kulemaa. Kwa hiyo nakumbuka mara ya mwisho ni baada ya yule faza kuamua kutaka mawasiliano ya kakaangu ambaye alikuwa yuko huku Dar es Salaam kipindi kile. Yes, akawa amemuelekeza situation jinsi ilivyokuwa ili aweze kufanya mpango, amtumie nauli yeye aje pale Mwanza afanye mpango wa kunisafirisha nyumbani. Lakini kabla ya hilo pia ndo tukawa tuko tunahangaika kabla yule alikuwa hajaja na nili kule Mwanza kakaangu. Kwa mwisho wa siku kilichokuja kutokea ni kwamba tumeenda sehemu moja kwa mtaalamu mmoja hivi, yule ndo akawa amemwambia kwamba hana uwezo wa kunisaidia kwa yeye kama yeye kutoka.
Na mlivyotoka pale kwenda kwa mtaalamu, mlivyotoka nyumbani mkaenda kwa mtaalamu, sasa mzee aliweza kumshawishi mama au mzee alichukua tu maamuzi binafsi?
Hapana, yule mzee maamuzi yale alikuwa ni ajua mimi na yeye tu. Hakuna aliyeweza kujua, na hata wakati tunakwenda kule ilikuwa ni kimya kimya, alikuwa tu anamwaga kwamba tunaenda kwenye mambo mengine, lakini tulikuwa tunaenda kule. Kwa mwisho wa siku yule mtaalamu alichoweza kufanya alikuwa tu ananichua dawa fulani zinanisaidia kama kupunguza tu ile ganzi fulani ilikuwepo. Lakini alichokuja kumwambia, alimwambia kwamba mimi siwezi kumtibia kwa huku. Huyu ili atibiwe inabidi arudishwe nyumbani kwao, kwa sababu no, hakuna namna ya kuweza kumsaidia huku. Ila kama ataweza kurudi nyumbani kwao, kuna ulazima wa mimi kufanya mawasiliano na mtu ambaye yuko kule akaweza kumsaidia, kwa sababu ni issue ndogo tu, kwa sababu huyu kuna kitu tu aliwekewa akawa amekiruka. Kwa hakuna namna ya kuweza kumtibu mpaka aende kule arudishwe reverse pale ambapo aliruka kile kitu. Kwa ndo maamuzi yalikuwa ya mwisho, na mwisho wa siku ikabidi mzee afanye utaratibu wa kuweza kunisafirisha. Akaniambia tu kwamba kwa sasa hivi unavyojisikia unaweza ukasafiri. Nikamwambia mimi naweza nikasafiri mzee, hata usijali. Kwa alichokifanya, amenunua vitu vingi sana, zawadi nyingi sana za nyumbani yule mzee. Ilikuwa kama mabegi kama matano hivi. Yaani amenunua vitu vingi sana vya wazazi wa nyumbani. Nikapandishwa gari, huwezi kuamini, basi naondoka pale Nyegezi, mzee namwacha analia kabisa, na namwangalia kakaa kwenye gari yuko analia kabisa, naambia yaani hata kuniaga anashindwa. Ila tukaagana kibishi kibishi, unajua hata ile mimi mwenyewe mpaka natoka machozi. Namwangalia ni mzee alikuwa ananipambania, ni maisha yangu yamebadilika, lakini mwisho wa siku kwa nini imekuwa tu ghafla hivi?
Na ulivyofika pale kwa mtaalamu mkaambiwa kwamba kuna kitu umekikanyaga, je, uliweza kuhisi labda ni yule dada ambaye mlikuwa naye shule kipindi cha nyuma kama ndo amefanya mchezo wote huo? Je, uliweza kuhisi swali kama hilo?
Hapana, kwa muda ule sikuweza kuwaza, kwa sababu yule dada nilikuwa nimeshamsahau kwenye akili yangu kabisa kwa muda ule. Ila nilikuwa nawaza vitu vingi, kwa hivyo niambia vile nikawa nawaza tu zile kumbukumbu za nyuma kwamba nilikuwa na tabia sana za kutembea usiku. Kwa hiyo nikawa nahisi labda huenda kwenye hizo harakati za kuzunguka usiku labda nimekutana na hicho kitu. Hivyo kwa hata pale wakati mimi naondoka nimefika, ilikuwa kama tulikuwa maeneo ya Tabora nakumbuka. Yes, maeneo ya Tabora ndio hicho kitu.
Na ulipokuwa ukienda kijijini ulikuwa uko na nani?
Nilikuwa niko mwenyewe kwenye basi, ila kwenye siti nilipokuwa nimekaa nilikuwa nimekaa na mdada mmoja hivi, alikuwa malika kama yangu tu.
Mm.
Yes, kwa tumeenda naye. Lakini mwisho wa siku unajua kama nilivyokuambia mwanzoni, kwa tabia kwamba ukinipa kitu chochote kupitia mkono wa kulia kikipotea mimi nakuwa sijui, hata kama kikinidondoka nakuwa sielewi kwamba imekuwa kwaje.
Mm.
Ila uwezo wa kushifanya hivi nishike kitu nilikuwa nasikia.
Mm.
Lakini kikigusa kitu na huu mkono kilikuwa kinapotea.
Mm.
Iwe begi, iwe kitu chochote kikubwa kile kinapotea.
Mm.
Kwa wakati nipo kwenye gari tunahangaika katika harakati za kwenda kununua chakula pale Tabora.
Mm.
Ndio nikaja nikajisearch kwenye mifuko, kwa sababu nilikuwa nimesafiri nilikuwa na kama 800,000 mfukoni.
Mm.
Yaani ni hela ambayo nilikuwa naiona kama hela fulani tu ya kula kwa kipindi kile, kutokana na maisha tayari nilikuwa nimeingia kwa ule mzee.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwepo tu mfukoni.
Mm.
Sikufichi ile hela sikuiona kwa mara ya kwanza.
Yaani haukujua kama imepoteaje?
Sikujua imepoteaje. Lakini niliporudisha kumbukumbu kwamba nina tatizo fulani, nikawa najua kabisa hii hela tayari imepotea.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaanza kufikiria kama hichi kitu kimekuwa hivi, pale stendi wakati naagana na ule mzee amenipa yale mabegi nilikuwa nayapokea nimeshika na mikono yote, inakuwaje mabegi? Nikaa nawaza kwa sababu yalikuwa kwenye mabuti kule.
Mm. Mm.
Nikaa nasema huenda hata yale mabegi hayapo. Kwa hiyo nikajikuta nimerudi nikakaa pale, nikaa nawaza sana.
Mm.
Yule mdada akaa haelewi. Kwa wakati nahangaika kutafuta zile hela, dada akajishtukia akasema, kwa hiyo labda unahisi mimi nimekuibia hela, mbona unalalamika hela imepotea? Nikamwambia hapana dada, sio wewe.
Mm.
Mwisho wa siku huwezi kuamini bro, nimekuja kufika Kigoma, hela iliyokuwa imebakia kwenye mfuko wangu ilikuwa ni shilingi 10,000. Si nilikuwa sikumbuki kwamba niliwekaga lini kwenye wallet yangu.
Mm.
Nimekuta kuna shilingi 10,000, sikuwa na begi, sikuwa na chochote kwenye mabegi matano ambayo nilikuwa nimepewa ya zawadi, sikuwa na chochote.
Mm. Mm. Kwa hiyo pale kwenye buti hapakuwa na chochote.
Tumeangalia kwenye buti mle hapakuwa na chochote.
Mm.
Kwa hata wale walijawa na hofu, ila nikawaambia mimi najua kinachoendelea, kwa usijali. Kwa sababu nilikuwa naona hakuna sababu ya kumlaumu mtu kwa pale.
Mm.
Ningemhukumu mtu kwa kitu ambacho kilikuwa sio. Nikamwambia no way. Kwa nilifanikiwa kutoka pale stendi nikaondoka mpaka nyumbani alipokuwa anaishi kaka yangu ambaye ninamfuata, anaitwa Daudi.
Mm. Mm.
Nikafika pale Mlole, tukakaa pale nikamuelezea. Nilishindwa, yani wakati namuelezea alishindwa kuendelea kunisikiliza. Kwa hiyo alianza kulia sana, akaniambia kwa nini nimekuwa hivi from nowhere?
Mm.
Nikamwambia bro, nilikuwa naishi maisha 1 2 3, lakini kimechotokea ni hiki na hiki.
Mm. Mm.
Kwa akafocus ili niweze kusafiri kutoka pale Kigoma mjini kwenda nyumbani.
Mm.
Kapandishwa boti nikaondoka nyumbani. Huwezi kuamini nakuja kukanyaga tu ardhi ya nyumbani, mimi ni mzima bro. Yaani natoka kwenye mtumbwi ule nimekanyaga, wakati nakanyaga tu ardhi ya nyumbani najikuta nimesimama niko standard.
Mm? Mm. Yaani unashuka pale. Yaani ile hali ya kuparalyze imeisha.
Ikaisha kabisa pale pale. Yaani kwa sababu nilikuwa nategemea kwamba nitakapotanguliza mguu wa kushoto, huu utakaofuata nimshike mtu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini nijikuta huo kumekuwa na nguvu kutoka kwenye mtumbwi nikasimama. Nasimama kwenye yani mwisho wa maji yanapoishia nchi kavu na mchanga.
Mm. Mm.
Mimi ni mzima kabisa wa afya.
Mm.
Nikajikuta sikuwa na namna. Nilichokifanya pale nilimuita mtu wa bodaboda akanipeleka mpaka nyumbani.
Mm.
Fika siku hiyo nikalala. Sikumwambia mtu kwamba nilikuwa naenda au kuna nini, hakuna mtu alikuwa na taarifa kwa sababu niliwakuta wako shambani wote.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikafika pale kwa sababu nyumba hata unajua nyumba za kule nyumbani unaweza ukakuta tu ni mlango tunaweza ukafungua ukaingia ukalala.
Mm.
Yes, kwa hiyo nikaingia ndani nikalala. Mara ya kwanza hiyo hali ikapita, ndo kwa mara ya kwanza tena ikanijia ndoto ile.
Na ulipofika nyumbani nani alikupokea?
Hakuna niliyemkuta pale nyumbani, ila niliingia tu kwenye kinyumba kidogo kilikuwepo.
Mm. Ilikuwa ni majira ya saa ngapi?
Ilikuwa ni asubuhi, nimefika majira ya saa 4 asubuhi.
Kwamba ina maana kwamba wengine walikuwa wameenda kwenye shambani.
Walikuwa wameshaenda mashambani, yes.
Mm.
Kwa mimi nikalala pale, muda huo huo kama mida ya saa 6 hivi nilikuwa niko usingizini, ndio ikanijia ndoto tena yule mdada ambaye tulikutana naye shuleni.
Mm.
Yani nikaa naona kama amerudi kama kuniambia kwa, yani kama anarudi kama kuniambia mbona kama uko huku, kwa nini nilikwambia usije huku, kwa nini umekuja huku?
Mm.
Nikaa sielewi, nikashtuka.
Mm.
Kwa hiyo imeenda vile mpaka ilipofika kuja kufika jioni saa 10, saa 10 ndo wazazi wangu wakarudi wakashangaa wameniona pale from nowhere tu, yani hawaelewi. Unajua muda huo nishabadilika.
Mm. Watuishie hapo. Mtazamaji wa CMB Bright TV, Yamungu ameweza kufanikiwa kutoka kule Mwanza na ameweza kurudi kijijini kwao, na alipofika akaweza kukutana na wazazi wake. Je, unafikiri ni kitu gani ambacho kiliendelea baada ya wazazi wa Yamungu kustaajabu kumuona Yamungu ameweza kurudi kijijini? Usikose katika sehemu ya 10 ya mwendelezo wa simulizi hii. Na hii ilikuwa ni sehemu ya 9. Jina langu naitwa Robert C. Endelea kufuatilia CMB Bright TV, kituo ambacho kinakupa habari zinazobamba kona zote za ulimwengu. Hii ni CMB Bright TV. Asante.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, send off, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 25571802319 1 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.